Mpenzi msikilizaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani, leo Tabibu Ramadhani anakuletea tena kuhusu masuala ya jicho la tatu. Nataka niwaeleze kiasi kidogo tu cha mwanzo wa jicho la tatu, sababu wapo wanafunzi ambao wanafundisha jicho la tatu, ila naomba niwaambie kitu kuhusu jicho la tatu. Jicho la tatu ni utulivu, na unatakiwa kufanya sehemu tulivu, na ndio maana tunasema jicho la tatu lifanye ikiwa ni usiku, maana usiku ni siku tulivu. Hutakiwi kufanya mchana kwa sababu ya makelele. Tambua jicho la tatu ni sawa na kiumbe ambacho mnaita jini. Jini huwaga anapokuja, mfano kutaka kuja kwenye uhalisia wake, hawezi kuja mchana, anakuja usiku. Kwa hiyo jicho la tatu ni mfano wa kiumbe fulani ambacho Mwenyezi Mungu aliweka katika paji la uso, na ndio maana umeambiwa jicho la tatu lina maono mengi sana. Unajua yote yaliyojificha katika nyuma ya pazia. Kwa hiyo unapotaka kufanya jicho la tatu ufanye siku tulivu ambao umetulia. Yeyote mwenye kutaka kujifunza kuhusu jicho la tatu anione mimi Tabibu Ramadhani, nitamfundisha. Ada yangu ni shilingi 35,000 tu ndani ya mwezi mzima na kufundisha mpaka unaelewa. Bye bye, ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment pia ili uweze kupata makala yangu mengine mapya. Bye bye.